Chimakeke amemjia juu Zuchu kitendo cha kuandika waraka ambao ni waraka ambao inaonyesha kabisa kwamba ameachana rasmi na Diamond Platnumz. Nikukumbushe kidogo kabla sijaenda mbali, labda niweze kukurudisha nyuma kidogo kilichotokea mpaka Zuchu akaweza kumpiga kumpa waraka ama kuweza kumpa barua nzito Diamond Platnumz kuhusiana na kuachana. Na tunaona wakati Mama Dangote akisherehekea birthday yake ambapo tunaona alikuwa anatimiza miaka 59 pale Madale, inaonyesha kabisa kwamba Diamond alikuwa na mgogoro mzito na Zuchu. Na ukiachilia mbali na mgogoro huo ni kwamba Diamond anaendelea kupigilia msumari wa moto kwenye moyo wa Zuchu baada ya kuonekana akiwa bize na akijivinjari na wanawake wengine. Na hata ukikumbuka vizuri ni kwamba Diamond alikuwa anacheza na wanawake wengine, alicheza na Official Nai, akacheza na akina Mashalav, akacheza na warembo kibao, lakini bila kusahau alicheza na Alia. Sasa Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, inasemekana kwamba yule ndio alikuwa ni mwenyekiti wa kamati. Kitu hicho kilimuumiza sana Zuchu kwamba Alia amepewa airtime kubwa sana kuliko yeye, lakini pia tunaona Alia alipigilia msumari wa moto kwa Zuchu kuonyesha kabisa kwamba yeye sasa hivi ndio anakubalika na familia nzima ya Diamond Platnumz. Lakini sasa pia na kukumbusha tu ni kwamba Esma Platnumz alishawahi kuzungumza kabisa kwamba wakati mwanamke anakupenda unatakiwa umpige matukio ya kutosha, huku akizungumza kwamba Zuchu amezama kwenye mahaba mazito na Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz alivyogundua hivyo ameonekana kumpiga ama kumchapa na matukio mazito, akionekana akiwa na warembo tofauti tofauti. Sasa tukija sasa katika content yetu ya leo, ninakuelezea kitu kimoja ni kwamba Chimakeke jambo hilo ameliweza kulinasa, na katika pita pita zake kwenye mitandao ya kijamii ameona alizungumzia hili kuhusiana na Zuchu, kitendo cha yeye kumnunia Diamond Platnumz kisa tu ameweza kumchiti. Kwanza kabisa Chimakeke amemkumbusha Zuchu kitu kimoja kwamba akumbuke ni wapi alipokuwa ama wapi alipotoka, ambapo tunaona bila Wasafi wengi tusingemfahamu Zuchu. Lakini kingine Chimakeke amezungumza kwamba kupitia lebo ya Wasafi tunaona Diamond Platnumz amemsaidia Zuchu kufika pale ambapo yupo sasa hivi, na Diamond anafahamu kabisa kwamba yeye mwenyewe wanawake wengi wanamshobokea ama wanawake wengi wanampa vishawishi vya kudeti nao kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo ameyapata kupitia muziki wake wa Bongo Flava. Sasa Chimakeke amezungumza kwamba Zuchu ana makasiriko na amemchukia Diamond kutokana na kuchiti, lakini alitakiwa afanye siri kwa sababu Diamond Platnumz hajafanya vile kwa kupenda, kwa sababu amefanya mambo makubwa sana miaka ya nyuma na ametendwa sana. Lakini pia Chimakeke akazungumza kwamba usione Diamond anafanya mambo mazito kama haya, bali Diamond aliwahi kutendwa hivi hivi ambavyo Zuchu anatendwa leo. Yaani ni kwamba Diamond Platnumz wakati anatoka kimuziki alipitia depression ama heartbreak za kutosha. Kama unakumbuka vizuri, Diamond alishazungumza kabisa kwamba alikuwa ana date na Wema, huku akifahamu kabisa kwamba Wema anatoka na waziri wa madini kipindi kile ambacho Diamond alikuwa mdogo kabisa, au sio? Lakini kiachia mbali na hivyo, Diamond akachana na Wema akaenda kwa Zari. Zari pale wakadate then wakapata watoto wawili, lakini pia Diamond alikutana na tukio ambalo lilimuumiza moyo, ambapo aligundua kabisa kwamba Zari anatoka na trainer wake wa mazoezi. Yaani Zari alimchiti Diamond kutoka kwa trainer kwa mazoezi. Nadhani nafahamu wale matrainer wa mazoezi wale. Then akatoka hapo akaenda kwa Hamisa Mobeto. Then tukaona mwisho wa siku ni kama Hamisa Mobeto ni kama aligombana na Mama Dangote. Inasemekana kwamba Hamisa Mobeto alikuwa na bifu na Mama Dangote kiasi cha kwamba Mama Dangote akamchapa makofi Hamisa Mobeto kutokana na tabia yake. Lakini kingine ni kwamba Diamond akaachana na Hamisa then akaenda kwa Tanasha Donna Oketch. Huko nako inaonekana kabisa kwamba Tanasha naye kilichompeleka kwa Diamond ilikuwa sio mapenzi, bali kilichompeleka kwa Simba ilikuwa ni kupata umaarufu, na ndio maana tukaona akafanya kazi ile ya gere, lakini mwisho wa siku tukaona Diamond ali lose interest akaachana nao wote. Kwa hiyo Chimakeke amezungumza kwamba huu ni wakati wa Zuchu Kutulia na kurelax. Sometimes mimba inakuja na vitu vingi sana, kwa sababu watu wengi ambao wamepata ujauzito wamekuwaga na visirani, hasira za hapa na pale. Pengine wanaweza wakafanya maamuzi ya hasira, ni kutokana na hasira ambazo zimekuja tu kwa namna moja ama nyingine, pengine labda miemko ya hapa na pale. Lakini sasa ninachoelewa mimi ni kwamba Chimakeke amejaribu kumtetea Diamond Platnumz kutokana na matukio ambayo amekuwa akimpiga nayo Zuchu. Lakini hapa kuna point ambayo nimekuja kuipata kwamba Diamond pengine labda amegundua labda pengine Zuchu hampendi bali amefuata mafanikio yake. Kwa mfano tunaona kwa siku za nyuma kumekuwepo na kutokuelewana kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine sasa hivi familia ya Diamond inaonekana kuwa karibu sana na Alia tofauti na Zuchu. Na kingine watu wameweza kunipenyezea taarifa hapa ni kwamba ukiona familia inampa airtime mwanamke fulani, basi jua kwamba huyo mwanamke ndio amepitisha na familia, kwa hiyo huyo mwingine hafahamiki. Na kama unakumbuka, Diamond alizungumza kwamba yeye anampenda sana mama yake na hakuna ambaye anaweza akapunguza labda upendo wa mama yake kwa mama yake, kwa sababu mali zote ambazo amezichuma ni mali za Mama Dangote, kwa sababu tunaona amepitia changamoto kubwa sana. Aliweza kuelezea kwenye ile birthday Mama Dangote kwamba wakati anatoka kwenye muziki ni kwamba aliwahi kumuibia Mama Dangote cheni ya dhahabu. Kwa hiyo wanawake wote wanatakiwa wafahamu kabisa kwamba mali zote za Diamond Platnumz ni mali za Mama Dangote, yani zimeandikwa kwa majina yake kabisa. Kwa hiyo pengine labda hata kama Zuchu ataamua kuomba talaka, asije akategemea labda atapata mgawanyo wa mali, kwa sababu tunaona kuvunjika kwa ndoa nyingi kinachofuatia ni kugawana kwa mali. Sasa kwenye hilo jambo Diamond kiukweli sio fala, amegundua kabisa kwamba inabidi aweke ulinzi, kwa sababu tunaona kumekuwepo na kesi mbalimbali. Mfano, naomba nikurudishe nyuma kidogo, wakati Diamond anaachana na Hamisa Mobetto, Hamisa alimpeleka Diamond mahakamani kwamba hatoi malezi ya mtoto na akimtaka Diamond Platnumz awe anatoa milioni 3 kila mwezi. Mondi hakuwa na shida, aliifuata kama sheria ilivyotaka, lakini mwisho wa siku inasemekana kwamba ikagundulika kwamba walipima DNA tena na kugundua kabisa kwamba yule mtoto sio wa kwake, na siri zikaja kuvuja kwamba mtoto huyo Dylan, kama sikosei, ni mtoto wa Billnass, au sio? Kwa hiyo siri nyingi zaweza kuvuja hapo katikati. Kwa hiyo kimsingi Chimakeke amempa pole Zuchu, lakini pia ameomba samahani kwamba Diamond ana testi yake, yeye hana hadhi ya kuwa na Simba kwa sababu Simba ana aina yake ya wanawake ambao anatakiwa kuwa nao. Ni sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.